Mchungaji akauliza, je, kuna mtu yote mwenye pingamizi juu ya hii ndoa? Narudia tena, kama kuna mtu yote mwenye pingamizi juu ya hii ndoa ni aseme sasa hivi. Ndiyo, amenipa mimba huyo, amenipa mimba huyo. Sasa huu ni utangulizi tu, huko mbele ni moto fire. Kuwa nami mpaka mwisho ili upate story kamili. Mwanzo kabisa wa hii movie tunamuona dem fulani hivi, pisi moja ya kishamba shamba hivi ilikuwa inagonga geti. Na hii itakuwa ni pisi ya kuja au unaonaje? Anyway, huyu dem bwana hapa anaitwa Obi. Yaani jina lake rasmi ni Obigaeli, lakini sisi tunaruka na hilo Obi. Sasa mlinzi akamwambia, karibu, nikusaidie nini? Obi akawa anajichekesha tu hapo, akasema, nauliza hapa ndo nyumbani kwa Johni? Jamaa fulani hivi mrefu mrefu hivi, ana mandevu ambayo yamezunguka kwenye mdomo kama wewe hapo. Mlinzi akasema, aha, yani kama mimi hivi? Ndio, ndio, hapa ndo nyumbani kwake. Obi akasema, Mungu jamani, asante Mungu. Yaani umenileta hadi mlangoni. Anaongea hivi huku akiwa ana furaha sana. Okay, basi nifungulie hilo geti ili nikaonana naye. Mlinzi akamuuliza, unajuana naye kweli wewe? Obi akasema, ndiyo, najuana naye. Ni hivi, alipokuja kule kijijini kwetu kwa ajili ya mambo ya ujenzi ndipo tukafahamiana. Mlinzi akasema, aha, nimeshakupata. Ni kweli alishawahi kuja kijijini. Aya, una shida naye gani? Obi akasema, wewe nifungulie tu geti. Shida yangu kubwa ni kukutana naye. Yaani mimi najuana naye sana. Mlinzi akasema, hujanijibu swali bado. Una shida gani naye? Obi akasema, ah bwana, kwani kila kitu lazima nikwambie? Haya, kanipa mimba wewe John. Mlinzi alivyomkuda sasa akasema, he, yaani John bosi wangu amekupa mimba wewe? Obi akajibu, ndio, nina mimba yake, maana nakwambia tunajuana, wewe hutaki kunielewa. Sasa mlinzi ikabidi amwambie kwa sauti ya chini, ngoja nikwambie bwana, muda huu tunavyoongea hapa, bosi ndio yupo anafunga ndoa na mwanamke mwingine. Sasa wana, kumbe huyo John anayezungumziwa hapa alimpa mimba huyo demu huko kijijini, alafu yeye akarudi zake mjini na akaenda kuoa mwanamke mwingine kabisa. Yaani leo ni kivumbi na jasho. Anyway, baada ya Obi kupewa huo ubuyu akawa anashangaa sana. Wewe unasemaje? Anaoa? Anaoa mtu au mzimu? Yaani kanipa mimba mimi alafu anaenda kuoa mwanamke mwingine? I say, leo patachimbika. Hebu niambie ni location gani? Kudadeki. Sasa hapa tunamuona John akiwa ndani ya suti, alafu mbele yake kuna pisi kali kinoma ikiwa ndani ya shela, wapo kwa ajili ya kufunga ndoa. Mchungaji akawa anauliza, je, kuna mtu yote mwenye pingamizi na hii ndoa? Watu wote kimya. Mchungaji akasema, narudia tena jamani, kuna mtu yeyote mwenye pingamizi juu ya hii ndoa? Huwezi amini, Obi akatokea akasema, he gave me belle. Hili neno Nigeria wanatumia kama mimba, na hapa anamaanisha amenipa mimba. Watu wakashangaa. Jamaa akawa anamuuliza Obi, umefuata nini hapa? Sasa kwa kumuuliza hivyo tu, inaonekana hawa wanafahamiana vizuri tu. Sasa demu akawa anamwambia, yaani umenipa mimba huko kijijini ukaniacha, alafu umekuja mjini ili kuoa mwanamke mwingine? Bibi harusi akamuuliza John, anamaanisha nini huyu mwanamke? Jamaa akajibu, ah, hamna kitu baby, achana naye tu huyu. Mchungaji naye akamuuliza mshikaji, unataka kuniambia anachoongea mwanamke ni kweli? Jamaa akajibu, mchungaji, usimwamini huyu mwanamke, anadanganya. Manzi naye akapayuka, mimi ni muongo? Ngoja sasa niwaambie, huyu bwana ni injinia. Alishakuja kijijini kwetu akasimamia ujenzi. Basi alipokuja huko ndio tukakutana na mwisho wa siku tukafanya mapenzi na akanipa mimba. Huwezi amini bwana, John alimruka futi 800. Haya, kataa sasa, kataa. Da, huyo demu ana vituko kweli yani. Cheki alichokifanya. Akaamua afunue shati ili aweze kuonyesha. Angalieni jamani, hili tumbo ni mimba yake. Yaani huwezi amini, harusi iliharibika kabisa yani. Yaani hapa kama mtu uliandaa tumbo kwa ajili ya kula, kila kitu kinakuwa kimevurugika. Anyway, tuendelee. Obi akamuuliza mchungaji, kanisa lako lina sapoti maovu? Mchungaji akajibu, hapana, hapana, hapana. Sasa mbona huyu amenipa mimba kisha ameniacha, halafu amekuja kwa mwanamke mwingine na unamruhusu? Au sio uovu? Jamaa akasema, ndugu zanguni, ngoja niongee naye kidogo, narudi muda sio mrefu. Dakika mbili tu. Jamaa ikabidi amfuate na kumvuta msobe msobe, sijui anampeleka wapi. Sasa hapa John alimvuta chemba Obi ili aweze kuzungumza naye vizuri. Sasa jamaa akawa anamuuliza, wewe una shida gani kwani? Unajua ni mjinga sana. Demu akaanza kujilegeza pale. John, yani umenipa mimba ukaniacha kijijini alafu umekuja kuoa mwanamke mwingine kweli? Alafu unaniita mimi mjinga? Jamaa akamwambia, Obi, lakini hii ni ndoa, tena ni ya Kikristo. Mmoja kufanya nini sasa? Kwanza umejuaje kuwa niko huku naoa? Obi akamjibu, ah, wewe achana tu na hizo story. Cha muhimu tu jua tu kwamba umeshaingia kwenye mfumo na nimekubamba.
Tena afadhali hata mlikuwa bado hamjavalishana pete. Lakini hata kama mngekuwa mmeshavalishana pete, huenda hata mimi ningewakata vidole vyenu. Na nakwambia kabisa, hii ndoa haifungwi leo, labda sio mimi. Jamaa akamwambia, okay, hamna shida. Unasema hii mimba ni yangu, sio? Una uhakika gani? Demu akamwambia huku anajichekesha chekesha. Na huwezi amini, ashasahau kabisa kama hapo kwenye majanga na anataka wapige story. Msikilize sasa ambacho anaongea. Yaani katika wanaume wote ambao nimewahi kuwa nao, yaani huwezi amini, hakuna aliyekufikia. Ujue wewe ni noma sana. Siku ile tulipokuwa kule hotelini kwenye kile chumba, jinsi ulivyokuwa unanipindua pindua, mara unaniambia panua miguu, mara weka miguu juu, geuka nyuma, mara unanirudisha kwenye hesabu, zunguka nyuzi 60, ujue wewe ni noma sana. Alafu baada ya yote hayo ukaniacha na kamimba. Sasa turudi upande wa pili kwenye harusi. Huku nako mambo yamechechamaa sana. Bi harusi kavurugwa sana kwa kweli. Bi harusi anaitwa Andrea na hapa amevurugwa kinoma yani. Alipoona mauzauza ikabidi achomoke mbio, sijui hata anaelekea wapi. Wakati jamaa anaendelea kusikiliza stori za kivuruge wake, mara ghafla akamuona Andrea anapita mbio. Jamaa ikabidi aongee naye. Yaani Andrea hataki kusikiliza mtu yeyote yule, yeye ni mbio tu. Sasa wakati anashuka ngazi akaanguka bwana. John akaja haraka akamuuliza, "Upo sawa Andrea?" Andrea akamjibu kwa hasira, "Hebu niache bwana, usinishike." Sasa hapa tunamuona binti Mawenge Obi baada ya kusababisha matatizo kwenye shughuli za watu, anabeba shangazi kaja lake na safari inaanza. Sijui anaelekea wapi. Anajiongelesha mwenyewe. Yaani unampa mtu mimba halafu unamwacha na kuoa mwanamke mwingine? Labda sio mimi Obi. Akawa amefika nyumbani kwa John. Kumbe baada ya kukiwasha kule kwenye harusi, ikabidi aje hadi nyumbani kwake ili kuendelea na mashambulizi. Sasa huyu mlinzi na Obi ni kama vile washakuwa familia hivi. Kwa hiyo Obi alipofika tu hivi, mlinzi akamfungulia geti na kumuuliza kwa furaha, "Hebu niambie, nini kimetokea?" Obi akawa anamwambia, "Oya, nimekiwasha kinoma. Yaani hakuna ndoa wala ubatizo. Kila mtu katawanyika. Yaani mchungaji alipoanza tu hivi kuwafungisha ndoa, nikatia timu. Yaani nimeharibu kila kitu hapa ninavyokuambia." Mlinzi alifurahi kweli yani, akawa anaitikia tu. Obi akamwambia, "Ngoja kwanza nikupe misosi." Watu wote walipokimbia, misosi yote ikawa ipo chini yangu. Ila demu anaongea sana huyo. Yaani siku moja tu kufika, kashakuwa mwenyeji, anapiga story na huyo mlinzi kama wamefahamiana toka zamani. Mlinzi akawa anamwambia, "I say, yani kuhusu masuala ya misosi hapa nyumbani unanibania sana." Sasa Obi akawa anamlainisha mlinzi kwa kumwambia, "Yaani ombea tu niwe mama mjengo humu ndani. Kuhusu masuala ya msosi utaenjoy sana. Yaani wewe hautapata shida kabisa yani. Wewe ngoja tu michongo itiki." Sasa hawa nao wanafika nyumbani hivi, wanashangaa sana kumkuta Obi tayari akiwa ndani. Andre ikabidi aulize, nini hiki kinaendelea hapa? Basi Obi akasema, "Madam, ulivyokuwa unakimbia kimbia ovyo kule, mwenzako nikajua kabisa kwamba utanyoosha kwenda moja kwa moja kwa wazazi wako. Umeamua kuja huku tena?" Andre akamgeukia John, "Wewe ndio umemwambia aje hapa, sio?" Jamani akamuuliza, "Nani amekupa ruhusa ya kuingia humu ndani?" Obi akamwambia, "Sasa maswali gani hayo John unauliza? Mimi nimefika getini, mlinzi kanifungulia geti nikaingia mpaka ndani. Na sasa ndo niko hapa nikila vitu vyangu." Da, John ndo akazidi kupata hasira, yaani hapa anatamani hata mmeze. Anyway, ikabidi tu atoke nje na akamwita mlinzi akamwambia, "Em, sogea hapa. Sogea haraka haraka." Kisha akamwosha kibao. "Nani amekuruhusu mwanamke umuingize mpaka ndani?" Mlinzi akajibu, "Ah, bosi, yeye alikuja akawa amegonga geti, akasema yeye ni dada yako, nimuelekeze wapi mnapofanyia harusi. Mimi nikamuelekeza." John ikabidi amuulize, "Ulinipigia simu kuniuliza?" Yaani hapa inavyoonekana ni kama vile mlinzi anamtetea Obi. Si washakuwa wana? Mlinzi jina lake bwana anaitwa Paul. John akawa anasema, "Sasa sikia Paul, nikwambie. Wakati mwingine endapo utakuja kufanya uzembe kama huu, yani nitakupiga alafu na hii kazi utaipoteza." Siku iliyofuata tunamwona John akiwa yupo na rafiki yake ofisini. Wakawa wanapiga stori zao hapo. John akawa anasema, "Unajua yule manzi ni mshamba sana. Mshamba lakini ana kitu. Mwenyewe tunaona hata yale maungo yake yale. Yaani mtoto ana matikiti fulani hivi kudondoka." Jamaa akamwambia, "Unaongea kuhusu nini wewe? John, nyashi ndio inakuchanganya kweli?" Yaani kwa inavyoonekana hapa basi John atakuwa bado anamuelewa Obi. Sema tu anajizima data na kujikuta mwamba. Anyway, ngoja tuone itakuwaje. Sasa hapa tunamwona Obi akiwa ameweka zake sebuleni akiwa ametulia. Mara John anaingia. Obi akawa na furaha kinoma, yani anaita, "My John, my John, John wangu, karibu John." Jamaa akasema, "Wewe, hebu tulie huko. Hivi unajua unachokifanya kweli wewe?" Jamaa akamjibu, "Nakukaribisha jamani John." Jamaa akamwambia, "Hebu sikia nikwambie kitu. Kwa kuwa unaona mpaka sasa sijakufukuza hapa, usije ukadhani na kufikiri kwamba utakaa hapa siku zote. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Utaondoka hapa muda si mrefu." Obi akawa anasema, "Jamani John, mbona unakuwa hivyo sasa?" Jamaa huwa anajifanya anakaza sana kwa demu, lakini akimlegezea sauti tu Yaani mikazo yote inakuwa zero. Yaani anaishiwa pawa kabisa. Jamaa akamwambia utakaa hapa leo tu, lakini kesho lazima uondoke. Obi akasema kwa jinsi ninavyokupenda na kwa jinsi nilivyopambana hadi nikakupata baba watoto wangu, awe haondoki mtu hapa. Jamaa akamwambia subiri utaona show tu. Kisha akapanda juu huku akiangalia chuma kikiwa kinajiimbisha tu. Johnny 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 Johnny, baba watoto wangu, baba watoto wangu. Da! Hii ni hatari aisee. Haya, sasa jamaa akawa ameingia chumbani akamkuta Andra akiwa amekula wambuzi, yani hacheki na mtu. Andra akamwambia jamaa kwamba hivi unajua familia yangu, marafiki zangu wote wananicheka kwa sababu ya kile ambacho kimetokea siku ile ya harusi. Nilikuamini sana John, kumbe umempa mimba mwanamke mwingine. Jamaa akamwambia Andra, hadi kufikia hatua ya kupanga harusi na kupanga nikuoe, hii ina maana kubwa sana tena ya kutosha kuonyesha ni namna gani mimi nakupenda. Yaani haijalishi mwanamke mwingine ndo aliyebeba ujauzito wangu ndo useme sikupendi. Hapana, mimi nakupenda sana. Demu akamwambia sasa kama unanipenda nataka umfukuze mwanamke wako hapa. Jamaa akamwambia lakini ana mimba, sasa nikimfukuza ataenda wapi Andra? Jamaa akasema mimi hayo hayanihusu, mimi nachotaka tu umfukuze hapa basi. Sasa upande wa pili tunamwona Obi akiwa amelala sebleni. Sasa sijui kama nikapitiwa na usingizi tu au ni uchovu wa mimba. Mara ghafla akakurupuka. Kumbe nimelala hapa sebleni? Yaani mimi bwana. Yaani nimelala hapa sebleni wakati John amelala huko chumbani. Tena kwenye kitanda kizuri. Sasa ngoja nimpandie huko huko juu. Tutalala wote tu. Lazima tubanane. Ah, jamaa akiwa amelala na Andra bwana. Obi anafungua mlango na kujitupa kitandani moja kwa moja. Andra ikabidi amuulize, una shida gani wewe? Hivi umefuata nini huku chumbani kwetu? Obi hana hata habari yani. Ndo kwanza anakisifia kitanda. Jamani, kumbe hiki kitanda ni kizuri sana. Yaani kiko soft. Da, aisee, mna enjoy kwa kweli. Obi akamwambia John, alafu na wewe usiniangalie hivyo bwana. Unamwangalia mama watoto wako huku umekaza sura kama unataka kunimeza. Yaani Andra aisee anapata shida kwa kweli yani. Yaani hapa anatamani hata ardhi ipasuke ile ingie humo ndani apotelee huko moja kwa moja. Kwa hasira tu ikabidi atoke chumbani na kuelekea sebuleni. Jamaa akawa anasema hivi una shida gani kwani wewe Obi? Demu akamwambia bwana, hebu usituulize maswali ambayo una majibu yake. Kama vipi njoo tulale basi. Akaanza kumfuta John, anataka kulala naye. Na sio kulala naye tu usingizi, bali anataka kulala naye. Alafu anamtunuku mzigo. Huwezi amini bwana, John aliamua kutoka chumbani alafu akamfuata Andra sebuleni. Kufika pale akamuuliza, "Baby, mbona umeondoka chumbani?" Andra akamjibu, "Kwa ulitaka nifanye nini? Ukitaka nilale kitanda kimoja na wewe kisebengo wako au?" Jamaa akaongea kwa sauti ya upole yani, "Baby, huna haja ya kukasirika na kununa. Mimi mwenyewe sio kwamba napenda yote yatokee. Kama vipi nenda basi kalale kwenye chumba cha wageni." Demu alimkata jicho mshikaji, yani hilo jicho ukiliangalia tu hivi utakuwa ushapata majibu. Jamaa ikabidi tu arudi tena chumbani ili kwenda kumtoa Obi sasa. Alipofika bwana ikabidi amwambie kwa ridhaa yako mwenyewe naomba unyanyuke afu utoke nje ya kichumba. Obi akamjibu, nishakwambia haondoki mtu hapa. Jamaa akaanza kumtoa kwa nguvu, nyanyuka, nyanyuka uondoke. Demu akaanza kulia, jamani mimba yangu, mtoto wangu mimi, unamuumiza mtoto wangu. Da, huyu demu ni zaidi ya wenge. Dishi limeyumba kabisa yani. Jamaa akamwambia, sasa unataka nini wewe? Obi akawa amemkata jicho hapo mpaka jamaa ikabidi aondoke tu. Yaani safari hii jamaa lazima tu aishiwe pawa kabisa. Maana akiwa ndani anakatwa jicho, akitoka nje nako sio poa. Huwezi amini bana. Obi akaanza kucheka na kujilaza pale kitandani kwa raha zake. Akaanza kupapasa tumbo lake. Oh mwanangu mzuri, sasa ni mwendo wa kula raha tu. Sasa kesho yake asubuhi bwana, John na Andra wakiwa wanapata zao breakfast, mara chuma kikawa kimefika. Mashine ya kuharibu hali ya hewa. Sijui leo kaja na jipya lipi bwana. Wakiwa wanaendelea kunywa chai, Obi akatapika. Sasa sijui katapika kweli au ni makusudi kama kawaida yake. Mimi na wewe hatujui. Baada ya kutapika akawa anasema, jamani mtoto wangu, mtoto wangu. Jamaa akamwambia, kwani wewe Obi, wewe una shida gani? Ikabidi wainuke wamwache pale sebuleni peke yake, wakaenda zao chumbani. Sasa hapa tunamwona jamaa akiwa anamleta Obi kwenye chumba kingine, na hapa akawa anamwambia kwamba siku zote ambazo utakuwa unaishi humu ndani utakuwa unalala kwenye hiki chumba. Sawa? Maana umekuwa ukitusumbua sana humu ndani. Da, yani hapa jamaa inaonekana kama anamuelewelewa hivi Obi, ila huko mbele nahisi kuna jambo lazima litatokea. Obi akamwambia, mimi hujanioa na yule mwanamke humo ndani hujamuoa. Sasa kwa nini unalala naye kila siku, alafu mimi ambaye nimebeba mtoto wako tumboni mwangu unataka niwe nalala peke yangu? Basi John kwa hali ya upole sana akamjibu, Obi, tafadhali sana nielewe hivyo tu mama yangu. Wewe uwe unalala tu hapa, usije ukaja chumbani kwetu hata siku moja, sawa?
Obi hapa akaonyesha hali ya kufurahi kwa sababu John alikuwa anaongea hali ya utaratibu na kimahaba zaidi. Akaanza kumwambia, ujue John ukiongea hivi, yani mimi unanivuruga sana. Haya sawa, nimekuelewa babangu. Sasa hapa tunamuona Andra akiwa na rafiki yake. Andra akawa anasema, yani shoga yangu, kikweli mimi hata sijui nifanyeje. Yaani huyu kibwangu kila siku anazoa mapya nyumbani kwangu. Yaani nyumbani kwangu ni Nigeria, lakini nimekuwa nikiishi kama nipo Kimara vile. Yaani naona kabisa naenda kumpoteza John wangu kwa ajili ya huyu mjinga mmoja aliyekuja kutuharibia mambo yetu. Na ujue yuko serious kweli, anataka kumuiba mume wangu. Mara Obi akafika bwana. Alipofika tu akaanza kukohoa, alafu akaanza kutema makohozi. Lengo lake awakere kina Andra. Andra akasema kwa hasira, kwa nini unatema makohozi yako hapa? Kwani pamekuwa chooni hapa? Obi akamjibu, ah, mbona kama unanifokea sasa? Akapenga tena mafua ili awakere zaidi. Huwezi amini, rafiki yake Andra alisimama na kutaka kumwasha kofi. Obi akaudaka ule mkono, afu akamwambia, unataka kunipiga kofi sio? Rafiki yake Andra akamwambia Obi, usinijaribu kabisa. Mimi sio Andra, sawa eh? Nitakupiga mpaka uchanganyikiwe. Obi akamwambia, unasemaje? Unajitaka ujitaki? Hivi ushawahi kupiga wewe? Sasa ni onyo tu nakupa, endelea kujichanganya. Nitakutumbua, nitakupiga kelebu, yani mpaka uone nyota nyota. Andra akamwambia, acha kumfokea rafiki yangu. Obi akamjibu, na kama nikimfokea utanifanya nini sasa? Alafu masuala ya kukaa na huyu mwenzako mnaanza kumwongelea John wangu, mkome, nitakuja kuwazibua nyinyi, hamtokaa muamini. Nyinyi mademu wa mjini bwana, mna shida sana. Mai hayo mnayokula mnataka bato na pisi ya kienyeji? Jichanganyeni tu, nitawaonyesha kazi. Sasa rafiki yake Andra baada ya kuwa amepigwa biti sana, akazila bwana, akaanza kuondoka. Andra akawa anasema, sasa mbona unaondoka jamani? Akamjibu, ngoja nende zangu nyumbani, sipo sawa kabisa. Na akawa ameondoka, akawa amemwacha Andra akiwa peke yake naye amevurugwa tu hapo. Then tunamwona Obi akiwa anapika huko na nyumba zake. Andra akafika akiwa na hasira zake bwana. Akawa anamwambia, unawezaje kumfanyia hivi rafiki yangu? Unawezaje? Mara akataka kumwasha kofi Obi. Obi akamshika mkono, alafu akaanza kumwambia, mshaniona mimi bibi yenu, kila mtu anataka kunipiga, si ndio? Ngoja sasa nikubariki na hiki kidogo ambacho Mungu amenijalia. Akaanza kumtia mabanzi na kisha kumpaka viungo vya mboga. Na hapo ndio inakuwa mwisho wa sehemu yetu ya kwanza. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.